Haya bwana, tunaendelea na stori mbalimbali na ndugu yetu Bundala Kanyala, mtu wa Geita huko, na mambo mengi hanayo hapa na lazima tuyamalize na tuyasikie yote. Kuna vitu vingi sana ambavyo amepitia. Ehe, ndugu yetu, tuendelee mambo ya huko nyumbani.
Niliugua nikachanganyikiwa, nikawa kama kichaa kabisa. Sasa baadaye wazazi wakaona hada hili swala itakuwa ni mambo hada itakuwa ni malaria imenipanda sana, yani kabidi wakawa wamenipeleka hospitalini.
Homa ilianza jianzaje? Yaani tuanzie hapo, ulianza kujisikia jisikiaje mpaka ukaanza kuugua kuingia kwenye ukichaa?
Yaani alivyokuwa nilikuwa nafikia wakati mwili unachoka, ukaanza kubadilika nani ngozi paka ikawa ya njano, afu kichwa kwa kinanigonga sana, nikilala usiku naona maluilui, yani unaweza kuona kama watu wanakukimbiza, unaamka unakimbia, unaona nyumba inawaka moto, unakimbia unapiga makelele. Sasa akasema sasa ugonjwa gani huu, mbona wewe unapiga makelele? Maana unaona mtu amebadilika, unaweza kuona huyu mtu mbona wa ajabu sana, unachukua fimbo unampiga, unamkimbiza, maana anapanga, unasema yule mchawi, yule mchawi anakuja kunichukua. Sasa ile hali kwa inawachanganya sana sasa wazazi, wakaona sasa huyu hata kwa malaria amempanda sana, kwa watu mpeleke hospitalini. Basi akawa kwa kunishika tu ilikuwa ni shida. Ikabidi waite majirani, wakawa wamenikamata akanifunga kamba, wakanipeleka hospitalini. Sasa nilipofika kule hospitalini, kwanza tu kunichoma sindano ilikuwa shida, ile manesi bado wakakusanyika na madokta kama sita hivi, wakawa wamenikandamiza, wakawa wamenichoma sindano ya usingizi, maana nilikuwa nafanya vurugu sana yani pale hospitalini nilipofika. Baada ya muda wakapima vipimo vyao, igundulika kwamba sina tatizo, lakini akili yangu ilikuwa bado haiko vizuri.
Lakini walipokuchoma sindano usingizi ulitulia?
Usingizi ulitulia hapo kwa muda sana, nilikuwa bado nasumbua sumbua, lakini baadaye nilitulia. Baada ya kugundua sasa ni sasa kuna wakati akili inakuja inatoka inakuja inatoka. Then nikauliza mamangu, bwana tatizo gani wameona nauma? Sasa bwana wajaona kitu. Sasa hapa nabaki sasa kufanya nini? Sirudi nyumbani tu kama ugonjwa hamna. Sema wewe utaendelea kukaa hapa hapa kwa sababu wakati mwingine unakuona unaleta fujo. Sasa nimekaa pale hospitalini hapo kama wiki, niko pale pale, kazi yangu ni kuwekewa drip tu na kuchomwa sindano za usingizi. Nimekaa pale sasa, kuna siku moja nesi alikuwa anakuja kunihudumia. Kwa wakati anakuja, kumbe akili yangu tayari ilikuwa imeshavurugika. Yule nesi yule nilimvamia ghafla, kama mvua nguo pale, nilipotaka kumbaka sasa. Akawa amepiga makelele, madokta wakaja pale. Na wagonjwa wengine walikuwa wanaangalia wagonjwa wao pale wodini, wakawa wamekuja pale, wakanikamata, wakanifunga tena kamba pale hospitalini.
Ulifanikiwa kumvua nguo kabisa?
Yani kumvua nguo nilifanikiwa sasa, kuja tu alipofungua tu mlango kwa nimemrukia, nikavua ile manani ile sare zao zile. Sasa mimi harakati ya kumtoa chupi sasa pale kwa watu wamepiga makelele sana, watu wakawa wamekuja wakanikamata kwa nguvu.
Ilikuwa ni hospitali gani?
Hospitali ipo, hospitali ya serikali ipo nani wilaya ya Bukombe huko. Ndio hapa ilikuwa nimepelekwa pale. Baada ya kwenye harakati za kutaka kumbaka ule nesi, wakawa wamekuja watu waliokuwemo katika wodi mbalimbali. Bana yule nesi alikuwa anapiga sana kelele, alipiga sana kelele pale. Pale kitabu kile cha madawa kama ametupa madawa, karatasi za wagonjwa kama ametupa, kama amemgaragaza pale chini. Basi akawa amekuja akanishika sasa. Akanishika pale akanikamata, akaja masindano yote na akanichoma ya usingizi. Nikawa nimetulia. Baada ya muda zile dawa za kuishiwa nguvu nikaamka. Baada ya kuamka, yule daktari mkubwa pale akasema sasa huyu mgonjwa sasa tunajitahidi kumtibia na kwa ngumu na ugonjwa hatuoni, inabidi muondoke hadi muende mkaangalia hospitali nyingine kubwa au mtafute mfanye utaratibu mwingine. Sasa kama tufukuza pale hospitalini pale, akatuambia kama mnaweza muende Bugando Mwanza huko, kama haiwezekani hasa sisi hapa tumeshindwa kufanyaje kumtibia. Basi mzazi akawa amenichukua akasema sasa sababu ugonjwa huonekani, kwani mpeleke nyumbani afu kesho yake wanipeleke kanisani kwenda kuombewa. Sasa maana hali imekuwa ni tete na jinsi ilivyokuwa nafanya fujo pale. Baada ya kupelekwa nyumbani nilikaa katika hali ya uangalizi sasa. Kuna watu walikuwa wananilinda usiku kucha, kwa nimelala pale, ikiwa mle ndani wakawa wamenisimamia. Siku moja tena kuna mdogo wangu alikuwa nimekaa naye ndani mle, naye alikuwa ananiangalia ananisimamia pale. Yaani akili tena ukichaa bado unaendelea kunisumbua sasa. Sasa ile hali kwa inakuja inapotea inakuja inapotea. Sasa usiku ule tena akili kama imekuja kwa naona vitu na hata watu waliokaa nao pale.
Sasa turudi hapa.
Baada ya tukio lile la kutaka kumbaka huyo nesi pale hospitali, akili haikujirudi na ukaona kabisa da, nilikuwa nataka kukosea hapa?
Yaani akili haikujirudi. Yaani baada aliponichoma sindano zile sasa za usingizi, nilipoamka sasa bwana alikuwa ananisimulia ni yule ambaye alikuwa ananiuguza sasa. Ananiambia bwana ulitaka kufanya hivi. Yaani miaka yangu ilikuwa inatoa sasa ufahamu, yaani nashindwa kujielewa kabisa kitu gani nakifanya. Basi ndio kama ameniambia bwana ulitaka kumbaka nesi, na hata daktari akasema kwamba wao wameshindwa kutibia hapa, inabidi urudi tu nyumbani. Turudi tu nyumbani. Basi kwa tumerudi nyumbani. Usiku nikaona yani wale watu walikuwa wananisimamia pia wamebadilika, naona kama nyoka, yani kama nyoka wakubwa wamenisimamia mbele yangu. Kwa hiyo nimechukua ulikuwa na mwichi wa kutwangia vijijini, na wale mwichi wa kutwangia mahindi. Kwa hiyo nimempiga nao mdogo wangu mpaka akawa amezimia. Baada ya hapo watu walipiga tena makelele, wakaja tena wakanikamata, wakanifunga tena kamba. Baadaye mama akasema bwana huyu kwa sababu kulingana na hali yake inakuwa atakuwa mapepo haya, atakuwa mashetani yanakuwa yanamwijia. Watu mpeleke kwenye maombezi sasa. Kwa hiyo nimepelekwa kwenye kanisa moja liko huko kwenye kijiji chetu. Kapelekwa pale kanisani kwa ajili ya maombezi. Pofika mle kanisani kwa kweli mimi ndio nilikuwa naanza tena kuwaombea wale waliokuwa mle, naona kama wote ni wagonjwa, naanza kuwakemea tena kama ndio na mashetani sasa.
Yaani wewe ndio kwanza kuwaombea wale wagonjwa.
Yani kaanza kuwaombea yani mpaka kule madhabahuni kwa mchungaji kwa naenda na naomba ovyo ovyo, nawaletea fujo, wananitoa tena ndani ya kanisa. Baadaye ikafikia wakati mchungaji akachangua vijana na makanisa kuna vijana wa maombezi wale. Kwa sababu bwana huyu mtu atabidi atafutiwe chumba chake maalum au anaombewa, sababu kanisani kwa analeta fujo, ibada inashindikana kufanyika. Basi vijana wale kana niombea, baadaye na wapiga tena wale, akili yangu ikishavurugika na wakimbiza na wapiga na ruka sarakasi, yani ikawa ni vurugu. Hao sasa si bwana tutaki kumuombea huyu bwana, hatuwezi kumuombea na anatuletea fujo, anatupiga. Baadaye mchungaji akasema bwana haiwezekani huyu mtu endelee kukaa, kwa sababu inafikia wakati mpaka waumini kanisani wanakuwa wachache sasa, wanaogopa kuja kwa sababu yake. Anafanya vurugu humu ndani, hata mimi mwenyewe mchungaji nashindwa kuhubiri, maana wakati mwingine tukimfungulia kwa kwenye kumweka analetea fujo. Kaongea na mama akamwambia bwana mama, mtoto wako mtoe hapa, analeta shida. Baada ya kutoka hapo hospitalini sasa, kuna sehemu moja akawa amenipeleka kwa baba yangu. Sasa naye alikuwa anakaa na mama tu, baba hakuwepo. Sasa bwana mimi siwezi kama mimi mwanamke siwezi kukaa na wewe kwa vurugu hizo unazozifanya. Wewe kupeleke kwa baba yako. Kwa nimepelekwa sehemu moja panaitwa Mbugani. Kwa nimeenda kwa baba yangu kule sasa. Baba alipofika pale akawa amenichukua. Baadaye ilipita nikashangaa mguu na yenyewe tena ukavimba sasa, mguu wangu kwa umevimba kweli kweli. Sasa hii itakuwa jipu au kitu gani? Kila kiangalia sana nipeleka sana kwa shida, akili zangu zenyewe zimevurugika, maana navua nguo, maana yani nakimbia nakimbiza watu ovyo ovyo. Sasa baba akasema nimpeleke kwa mganga ili
Na baba yako ndo akaamua wewe uende kwa mganga, ila mama aliamua uende kanisani.
mama yale aliamua kwenda kanisa, lakini baada ya kanisa penyewe kushindikana maombezi yale, ikabidi anipeleke kwa babangu sasa. Sasa baba yangu alikuwa hana mambo ya imani haya ya kanisa kanisa. Sasa kwamba hii hali kwa sababu ugonjwa wenyewe ueleweke, maana anapandwa na mashetani sijui vitu gani. Ngoja mpeleke kwa mganga akafanyia uchunguzi, akingana na ile hali ya goti langu lilivimba, mguu ulikuwa umevimba kweli kweli. Sasa ngoja aende kwa mganga pale aangalie nini kiliko, maana ilikuwa inaonekana kama jipu vile. Kufika pale kwa mganga napo nilileta vurugu vurugu, lakini kwa mganga kulikuwa na watu wengi. Kwa amenikamata pale, aniogesha ogesha madawa, aniogesha ogesha dawa kidogo, unafuu patikana. Kiasa maumivu ya mguu yakawa bado sasa. Mguu ulivimba kweli kweli, ulivimba. Akasema hata mpeleke hospitalini akafanyia operation. Baba akati ametoa pale kwa mganga akanipeleka hospitalini tena ya katika hiyo huko mbugani panaitwa kule kwa hospitali hapo jirani huko. Kwa amenipeleka sasa, alipofika akasema kulingana na hali yake hii inabidi tumkate mguu sasa. Na mguu ulipofikia huu haufai kabisa kufanyiwa matibabu. Baba akasema haiwezekani mtoto wangu sasa mkate mguu, ngoja nimrudishe tena kwa akafanyia tena matibabu. Sasa kuna waganga gani anaungaunga mifupa anajua jua madawa. Kama nipeleka tena kanirudisha kwa yule mganga. Nimekaa pale kwa mganga, baadaye sasa nilikuja kushangaa sana mganga kama nipaka paka dawa. Maana paka hivi kabisa kama jipu nataka kupasuka hivi. Baadaye akawa mganga yule akawa anakamua sasa ili kutoa uchafu uliopo. Kile cha ajabu kutoka usaha kama umetoka mfupa kama kipande fulani hivi cha yani mfupa kama kwenye mkono hivi. Kwa kwenye paja huko. Shangaa sasa imekuwaje tena? Sasa baada ile hali mganga kutoa ile hali tena, Kanitibia tibia kidogo tena hali yangu ya ukichaa tena ikawa imerudi tena sasa, sijui kwa sababu ya ule mshtuko wa kuona ile hali sasa akili yangu tena ikavurugika. Sasa ikafikia tena ikaanza kuleta fujo fujo, sema sababu naye kwa na kazi nyingi. Sasa mimi na kazi zangu afu na huyu mtoto naye ndio hivi, ngoja nimpeleke kwa shangazi yake ambao kuna vijana wapo anaweza wakaendelea kuhangaika naye. Baadaye sasa nilikuwa nimetoka huko mbugani nikaenda Tabora, ndio kuna shangazi yangu. Baada ya kufika pale Tabora, vijana walikuwepo pale, watoto wa shangazi wakawa wamenichukua. Sasa nilifikia wakati sasa hata hali ile ya kujitambua sasa ikawa imepotea kabisa. Sasa nikawa ni mtu wa furugu, nafanya fujo paka pale kwa shangazi yangu. Ifikia wakati hata kula penyewe kwa nashindwa na kula kama mbwa, yani najiona kabisa kama mikono sina, yani najiona ni tofauti kabisa, yani akinipa chakula badala nile kwa kama kawaida wanavyokula binadamu wengine, kwa mimi nilikuwa nakula kama mbwa, nafakamia tu chakula ovyo ovyo. Ile hali kwa yenyewe inazidi kuwatisha sasa. Wasema sasa tutamfanyaje huko? Kwa hiyo na mganga tena akanipeleka tena kwa mganga mwingine. Nipeleka pale akasema mimi kwa hali yake hii inakuwa ngumu kwa sababu mimi ni mzee nimezeeka, nitakuwa nakuja kumtibia pale pale kwenu, nyie muendelee kukaa naye kumlinda. Basi siku moja kwa kijana mmoja umelala usiku, akili zangu tena kama vile vijua zinakuwa zinaruka, zikaruka tena, kwa nimempiga ile mtoto wa pale, kamuumiza kweli kweli. Nikanitoa tena pale kwa shangazi pale. Nilikuwa na baba yangu mdogo huko huko Tabora. Anipeleka kwa baba, sema huyu analeta vurugu, kamuumiza mtoto huyu, endelea kukaa naye wewe. Sasa pale ndo hali yangu ilizidi kuwa mbaya sana pale nilipoenda kwa babangu mdogo. Nifikia wakati sasa hata kule kutembea nilikuwa nasahau sasa. Na baada ya kutembea kawaida nikajikuta nikawa natambaa, narukaruka kichula, yani nasahau kabisa kutembea, yani najiona ni watu tofauti kabisa, naona kama miguu haipo kabisa, mwili natambaa tu. Natembea ni matako, yani najivuta tu najivuta tu. Hata kula penyewe sasa ikafikia wakati hata kula nikawa nashindwa, akiniletea chakula naona kama damu vile, yani akinipa chakula naona kama ameniletea damu na mwaga. Sasa baba unanipa damu hizi, naleta vurugu, nakimbia. Baadaye hivyo hivyo kana nitibia tibia hivyo, mganga anakuja ananitibia tibia, ananitibia tibia. Nimeenda hivyo akasema, bwana huyu kijana huyu kulingana hii hali ili hali yake iwe nzuri, inabidi tumrudishe kwa kijijini kwao, ndo kuna mavitu atakuwepo pale nyumbani anamuuguza, ana mashetani hapo kule kwao. Basi akawa amenichukua tena akanirudisha ili awe akili zake zirudi, ndio tuende kwa nyumbani kwao tukayatoe yaliyoko. Baada ya kunini kwetu huko nilikotoka Geita huko, sehemu moja ilikuwa inaitwa Imaramagigo ndio nyumbani. Sasa akanipeleka sasa. Alipofika pale mganga akasema ili huduma iendelee vizuri, matibabu yafanyike, inabidi tutoe kwanza vilivyopo hapa nyumbani. Basi alipofika usiku akachemsha dawa zake pale, akaniambia kwa sababu wewe ndio mhusika, inakuwa nakushikashika haya majini yanakuchanganya akili inaruka, itabidi nitakuwa nakuelekeza bwana, fanya hivi fanya hivi ili afya yako irudi. Sababu nafikia wakati akili inarudi inaruka inarudi inaruka, akili ikitulia ndio kidogo naweza nikafanya kitu nachoagizwa. Basi akawa amenipa nani dawa, akachukua na ufagio kama ile chelewa hizi ndogo ndogo hizi. Akaniambia bwana, hapo kwenye mwembe hapo hapo wamehifadhi kuna misukule wapo juu ya mti, kwa ili kuwatoa wale inabidi uchape pale. Basi ikawa nimeenda pale, nilikuwa nikipia kwenye shina lile la mti, kwa inanishangaza, mti wote unatikisika kabisa, yani mti wote ukatikisika mpaka matawi ya majani yale ya miti yakana dondo ya mwembe yakana dondoka dondoka chini. Sasa hii nguvu gani? Yani mpaka ardhi inatikisika. Sasa niambia hivi bado tena, yani mle kwenye chumba na molala kuna bucha ya wachawi wameweka mle, kuna nyama za watu zimo mle.
Chumba ambacho unalala.
Chumba ambacho nalala mimi sasa. Na penyewe wale wachawi na ishaka kama bucha, yani wanakuja na wanakatakata nyama za watu. Sasa nikamwambia sasa mganga, sasa kwa nini mimi usinipe dawa kidogo mimi nione sasa, sio kwamba tunanisimulia tu hivi kwa macho, mimi mwenyewe sioni. Basi mganga akasema na hutaogopa na hali yako hiyo. Sema bwana mimi nataka angalau nione hata nikitaka kuongea kwa watu, waambie bwana kweli bwana kuna kwa na mauzauza kwa namna hii. Basi mganga kama amenipaka dawa machoni. Siku hiyo nimeingia naenda ndani mle, kuta kweli kuna nyama za watu, damu zinatiririka kabisa, lakini mtu mwingine akiingia naona pao kawaida tu, maana pako upakwe dawa ile ile uone. Kwenye ona chumba kaisa kwa kimejaa, kuna vichwa vya watu, kuna mafuvu, kuna mikono, yani imo mle ndani.
Usiku wanashangaa mtu anapita anakata anaondoka, unamuona mchana ingia ndani, lakini ambao walio hawana dawa wale kwa hawaoni. Wanaona kama tu mbona pametulia tu kawaida hivi. Basi nikaona kweli nikaogopa kweli. Sasa kaniambia sasa kijana, si unaona hali hii? Sasa mzee hapa nitafanyaje sasa kama ndo na mimi mara ugonjwa unakuwa unakuja, unarudi, unakuja, unarudi. Bwana mimi nitakupa kinga sasa ya mwili. Ili tatizo hili kitakurudia isikushike. Basi kaniambia bwana, asubuhi tutatengeneza dawa, nitakutengenezea hirizi nikuvalishe. Akasema bwana poa, kwa sababu mwenyewe nishachoka na hali ya ukichai, maana nashindwa kufanya mambo yangu, nahangaika tu, nateseka, nawasumbua wazazi, nawasumbua ndugu zangu. Yule mzee akawa amenipa hirizi. Akaniambia bwana, hirizi kaa nayo sasa, ili wachawi wakija na kuona ndo mkubwa wao kabisa, na naogopa, yani wanaona tumefika kwa mkubwa wetu. Kwa hiyo bwana, hirizi nilipoivaa, nilipolala usiku nilianza kuogopa. Nilikuwa naona kabisa mwili wangu yani kama unabadilika, na kama vile nyoka anavyojivuaga magamba. Naona kabisa ni kama ni mkono unachomoka kabisa unakaa sehemu yake, kama ni mguu unatoka kabisa mguu, yani mpaka nautafuta mguu wangu uko wapi? Naona kama ndoto au vitu gani? Naona kabisa mguu umetoka, na ukiangalia mguu wako umetoka, nikiangalia kichwa chake kama kinataka kutoka, sema hapa kweli mganga hapa hili swala ngoja pakuche mapema. Kwa naogopa kweli kweli, maana naona watu wanakuja mle wamevaa ovyo ovyo. Akamwambia mganga bwana, kitaka kumwamsha mganga wewe naogopa. Naenda kaniambia ndio kinga yako usitoe. Palipokucha asubuhi yake tukamwambia na mganga, hii swala limekuwa gumu kwangu. Naona kabisa kama mwili wangu unabadilika.
Ulikuwa unajigawa kwamba hata wachawi wakikuona wakuogope kwamba huyu mtu sio mzima. Kwa nini anajigawa? Au ndio ilikuwa ni lengo la huyo mganga au ilikuwa ni nini?
Mganga alikuwa sawa kwamba yani akiniona niwe ndio yani natisha kweli kweli, na hisi hata ilikuwa ndio hivyo, hata akija nakuta najigawa, nashangaa mwili umekuwa kiwiliwili na mkono unatoka, kichwa kinataka kutoka, mara miguu inachomoka. Kaambia na mganga hii swala inanitisha. Sasa bwana wewe kaa nayo tu, vumilia nayo hivyo hivyo. Sababu hii nikiitoa utaugua, hali yako itakwenda kurudia vile vile. Kwa sababu bwana hii swala inakuwa zito sasa kwangu. Bwana napata shida usiku nikilala. Niambia wewe bwana wewe vumilia hivyo, baadaye hali itatulia. Niambia sasa mganga, siku nikiwa sina inakuaje? Sema siku ukiwa hauna hii hirizi, bwana watu yaani wale wachawi wote ndio watakuandama sasa, na kwamba kijana atutisha, kwamba kawaida tu anakuwa anatuogopesha sana, ashindwa kumzuru. Akamwambia na mganga, hii swala inakuwa zito sana kwangu. Wewe vumilia nalo tu hilo. Basi kwa naendelea na tafuta dawa na nitibu tibu, kwa sababu akili yangu sasa tulia tulia baada ya kuwekewa hiyo hirizi. Kati sasa kwa siku moja sasa nilikuwa na wewe mganga, tukaenda kutafuta dawa sasa. Hapo mganga yule akaniambia bwana, hapa kuna wachawi hapa ananikimbiza hapa. Akamwambia sasa nakuwa tena mganga anakukimbiza. Akaniambia wewe chukua tena dawa hii hapa jipake na utawaona. Wewe bwana wachawi tuwaona ni kundi la wachawi walikuwa wengi. Wakaanza kuturushia mishale sasa na tukimbiza wachawi wenyewe ndio mnatuharibia mambo yetu nyinyi. Warusha sasa ile ifikia mganga yule kwa umempata mshale mmoja kwenye kifua. Akawa anakohoa damu sasa. Anakohoa damu, yani kila akikohoa anatema damu. Kama sasa mzee imekuwaje? Hapa nimepigwa mshale mmoja hapa. Sasa niko hali mbaya, inabidi wewe nikuache kwanza. Nirudi kwetu Kigoma huko nikajitibie, maana hali yangu imekuwa tete sasa.
Mzee alikuwa amepigwa kama na mshale.
Anavyoona kwamba kapigwa mshale wa kichawi sana kwa mtu wa mazingira ya kawaida huwezi ukaona, unaona mtu huko kawaida tu, lakini kumbe kuna mshale ulimpata kwenye kifua alivyokuwa anadai yeye kwamba kuna mshale umenipata kifuani. Inabidi nirudi nyumbani afu baadaye nitarudi nikutibie sasa. Ili nimalizie tiba yako kabisa ukae vizuri. Basi yule mzee akawa ameondoka akarudi kwao Kigoma. Mimi nikawa nabaki pale namsubiria tu mpaka arudi. Nikakaa na ile hirizi hivyo hivyo ikawa inanitesa. Wakati mwingine unaona wachawi, unaona mtu yuko, yani ukimwangalia hivi kama anaendesha baskeli, mtu wa kawaida akimwona yuko kwenye baskeli, lakini mimi nilikuwa naona yani yule mtu amekuwa fisi sasa. Yuko kwenye fisi. Yani ukimwangalia unaona kama ananyonga baskeli kawaida, lakini anakuwa yuko juu ya fisi. Nasema sasa hii hali wakati mwingine napita kundi watu unaona mtu ana mbuzi, anawapeleka kwenye malisho, kumbe wale mbuzi wote wanakuwa ni fisi. Yani mtu anaona anachunga mbuzi kumbe ni fisi wote. Yani ile hirizi ilikuwa inanisumbua sana, inanitesa.
Kumbe wachawi wanatumia sana fisi.
Fisi ndio wanampenda sana wachawi. Yani wanapenda fisi na bundi, vitu ambavyo wanavipenda sana. Sasa hilizi sasa mwisho wa siku mimi ataonekana kama mchawi sasa. Maana hilizi nikiivaa hata amani ya kutembea inakuwa shida sasa.
Maana nikiivaa ile hirizi kwa nikiwa nayo naweza kuona kijana mtu aliyekufa muda nashangaa na kufuata na kusalimia, sema ah, mbona huyu tumeshamzika muda tu, inakuwaje sasa hii mimi ananifuata? Nikamwambia wenzangu bana fulani kaja akanisalimia, sasa mbona alishakufa miaka iliyopita, inakuwaje? Sikaona hii kwa sababu ya hii hirizi inanisumbua sana. Na mimi nikaniambia yule mzee kwamba nisiitoe mpaka arudi. Kwa niendelea kukaa nayo ile endelea kunisumbua hivyo hivyo, yani nafikia wakati naweza ukapanda hata kwenye gari nakuta naona dereva yuko uchi kabisa. Ah, sema dereva bwana anaendesha gari yuko uchi, inakuwaje? Nakuta abiria wengine wamebebelea yani wacha wenyewe wamepanda kwenye gari mle, mtu amebeba kwenye kiroba vichwa vya watu vinavuja damu. Hata watu wengine waliomo mle wanaona tu kawaida, sababu hawaoni. Wakati mwingine mtu hata anakuwa anakula chakula wanambadilishia, wanamwekea hata mavi, mtu anakula ubwabwa kumbe amewekea mavi, chakula anakichukua anawekea hata mavi ya mtu, mtu ana
Kwenye gari hapo hapo.
yani mtu saa kweli anapenda kutembea na vyakula kama hizi safari za mbali, mtu anakuwa na chakula chake. Na kwa siku moja nilikuwa natoka huko Geita na nakuja Morogoro, panda basi moja hivi, kuna abiria alikuwa na chakula chake mle, kaona mchawi amekuja pale, amembadilishia kile chakula, akachukua ile chakula kizuri akamwekea mavi, kwa sababu muda wote anatembea na vitu vya ajabu ajabu. Yule mtu kala tu anafurahia. Nikasema ah, nikisema nimwambie yule mama atanishangaa kwamba baba mimi naona ni bwabwa ni chakula wali huu unaniambia nakula mavi ya mtu, sitakuwa vita hivi. Mimi nikatulia tu. Kwa hiyo naona mambo mengi sana. Nilipofika pale Morogoro, nifika sehemu moja Ifakara pale. Naenda kwenye duka nakuta mtu anauza, kumbe sio mtu, Msukwenda anauza duka hilo. Ukiona kama ni mwanaume huko vizuri tu, kumbe Msukwenda anauza vitu, anaokuja watu wa pale wa maajabu ajabu. Kwa hiyo hali kwenda nifanya hata kutembea sasa, kaona ngoja nirudi tena tu nyumbani sasa. Maana hali inaninyima, maana hata kufanya kazi zangu nashindwa sasa.
Sasa nataka nifahamu, baada ya kuambia kwenye kile chumba ni bucha na unaona kabisa kweli kuna nyama za binadamu kwenye chumba chako, na kwenye kitanda chako ndio ilikuwa kama nini, kama ndo gogo la kukatia nani au? Na baada ya kuanza kuona ile hali, ukawa unaendelea kulala kwenye hicho hicho chumba.
Yaani baada ya kuona kile chumba kwamba ni bucha, sababu ni yule mganga alinipa zile dawa ili niwe naona sasa. Kilichofuatia pale kile chumba yule mganga tulipasafisha zile nyama tukawa tumeondoa, tukatoa bucha, yani tukawa tumevitoa kabisa, tukaviteketeza na moto. Na wale wachawi wakawa hawaji tena pale, maana kama hivi alivyonipa hirizi nikainayo. Kwa hiyo ulinzi ulikuwepo ule, tulisambaratisha, tukawa tumepasafisha vizuri. Ndio maana niliendelea kuwepo pale kwa sababu tulipatengeneza, tukaweka zindiko madawa. Mpaka ilipokuja kumkuta yule mzee alipopigwa mshale na wachawi akawa ameondoka kurudi kwao Kigoma. Ile hali nyumbani palikuwa pametulia sasa, kwenye chumba changu palikuwa safi tu, na ile hali ya kuchanganyikiwa changanyikiwa ikawa imetulia. Sasa niambia bwana, nikitoa tu hii hirizi ugonjwa wangu utarudi, mpaka nitakaporudi nikumalizie. Na hapa sasa nilikuwa nikipata nafasi kama hivyo na safiri safiri naenda mkoa huu kutafuta riziki sasa.
Haya, sasa ulivyoamua kurudi ukaona huku nako tembea tembea, mambo yanazidi kuwa mengi, nazidi kuona vitu vingi, ukaamua sasa urudi sasa nyumbani.
Nikaamua kurudi nyumbani sasa. Sababu nitulie huko huko ambako nimepazoea, nikae niendelee kumsubiria yule mganga. Kwa mpaka mtaani hata watu wakaniambia, ah bwana wewe utakuwa wewe mchawi bwana. Wale wachawi sasa wakuja kunijaribishia tena wanicheze cheze. Kaniambia na wewe mchawi, wewe mchawi bwana. Yaani mpaka pale mtaani sasa kajua tena nakosa amani sasa. Na maneno akawa yanasambaa sambaa ovyo sasa kwamba huyu naye ameshakuwa mtoto wa mfalme, ameshakuwa mchawi huyu sasa. Maana nilikuwa naona wachawi wakija kunichezea wanashindwa, mimi na wenyewe nawaona. Wakati mwingine unashangaa unasikia sauti kama ndege, ukiangalia kumbe ni watu wako juu ya mwembe wanasonga ugali wanapika. Mara wengine wameshikilia mafuvu ya watu. Hata ile swali kwa nyima amani sana, wenyewe kwa niogopa sababu mchawi ukimwona anajua, sababu anaweza kaja hata na mkuki akataka kutoboa kwenye jicho. Kwa hiyo kama huoni wewe utaenda tu unaona kawaida. Lakini ambaye unaona lazima utakwepa. Sasa kisha umekwepa utajua huyu kumbe ameniona huyu. Kwa hiyo kwa ananijaribisha mimi naona yale mambo. Sasa kwa najua sasa huyu anatuona na anatufahamu. Ukimwona mtu namfuata sasa huyu mzee fulani au mama fulani huyu. Kwa hiyo hali ikawa na wenyewe kwa wananiogopa sasa. Baada ya kuona ile hirizi ninao kinga yule alioniachia yule mzee, basi kwa wananiogopa. Baadhi ya watu wakawa hata nyumbani hawakanyagi kabisa. Kamba mtoto wako aishakuwa mchawi huyu.
Wao ndo wachawi, ila tu wamekushindwa.
Yani wao ndio wachawi sasa, kwa ameshazoea wanakuja wananichanganya akili yangu, akili inaruka, nafanya vurugu, nafanya vitu vingi vya ajabu. Sasa kwa sijui walikuwa na mpango gani. Walikuwa wanatesea kwamba kwa nataka kuniua, wanipeleke Gambushi huko. Sasa mimi kulingana ile hali mzazi alijitahidi kutafuta mganga, ndo mganga naye kama ameniachia hilizi na kama amepata na hilo tatizo la kuchomwa mkuki wa kichawi ule, kama ameenda kwao Kigoma kujitibia sasa. Baada ya miezi kupita, ule mzee alikuja nyumbani, nimejitibia nimepona, ngoja nikumalizie tiba yako sasa. Endelea kunitibu pale, akaniambia sasa vipi hilizi nikuachie? Akasema hilizi bwana sitaki tena, maana inakuwa inanitesa sasa. Maana yani nikilala usiku naona kama ndo viungo vya mwili vinatoka, napata shida. Sema vipi hapa mtaani watu wanakuzungumzia vipi? Sasa hapa mtaani watu wengi sana wananiona mimi kama mchawi, wananiogopa mpaka baadhi ya marafiki wengine wamejitenga na mimi sasa. Sasa huyu mtoto wa fulani ameshakuwa mchawi huyu. Basi yule mzee akawa amenimalizia tiba, kwa nimeendelea sana shughuli zangu zingine sasa. Lakini hapo mtaani kulikuwa na mambo ya kutisha sana, anaogopesha sana. Maana kama kuna rafiki yangu alikamatwa na mchawi, alimuona kaisa ni live, hata mwenyewe akaniamsha, bwana mimi mchawi ananikimbiza njoo muone. Kwa imetoka ndani kwa kama mida ya saa 6 za usiku. Kwa ameenda mimi kweli nikaenda kumshuhudia ule mchawi bwana. Mchawi alikuwa anatisha kweli, yani ukiangalia uso kama atumbia wale ngedere wale wa porini, afu miguuni kama amevaa kwato, kama kajipaka machoka. Lakini kumbe sisi tuliona kama jambo la kawaida, lakini kwa jambo la kutisha. Rafiki yangu ule nilikuwa nakaa naye pale pale nyumbani, anakuja kulala kwetu, alikuwa na vyumba vingi tu, tunalala pamoja kama marafiki. Kesho yake asubuhi alikuwa amezimia kabisa, hata kuongea alikuwa hawezi. Ndio ilikuwa ni changamoto tena kwa mzazi wake sasa. Bwana mtoto wako huko, amfuata mama yake, mtoto wako huko amezimia, jana alikimbizwa na mchawi. Wenyewe mlimuona, si wenyewe tulimuona. Mzazi akawa amekuja amemchukua na akaenda kumtibia kwa mganga. Kwa hiyo mambo ya kule Geita ilikuwa ni mambo mengi, ushirikina sana ulikuwa unasumbua sana.
Hatari sana.
Kule ni hatari, ukienda hivi hivi tu naona wanasikia naona Geita ndo mkoa wa Shinyanga ule, maana sasa hivi Geita imebadilika kuwa mkoa, lakini kipindi cha nyuma ilikuwa ni wilaya ya Shinyanga huko. Maana kweli uchawi kule uko umeshamiri sana.
Pole sana.
Asante bwana. Nashukuru sana.
Kwa sasa hivi hauoni tena wachawi na ule ugonjwa ulishapona.
Sasa ugonjwa uliisha kabisa na kwa sababu ya ilizi, alipokuja yule mzee nilimrudishia ilizi yake. Sasa hivi wachawi siwaoni kabisa. Sasa niko vizuri tu, nafanya kazi zangu vizuri tu.
Pole sana kwa kupitia misukosuko.
Sasa wana wamekuja kunitembelea hapa, nashukuru sana.
Sasa hauoni labda kwamba ila sasa hivi una kinga kusema kwamba mtu akuloge inakuwa ni vigumu.
Kinga yenyewe
ingawa hiyo ilizi imechukuliwa tena na huyo mganga uliogopa kukaa naye.
Hapa ni chanja tu dawa za kawaida tu, kama chanja chale mwilini. Maana bila hivyo, maana nyumbani kwa mambo haya bila kwenda kwa mganga inakuwa ni shida sana, yani huwezi ukaishi kwa amani, yani utachezewa kila siku, maana mtu anaweza kukuta umelala ndani unajikuta huko nje. Kwa hiyo mambo kama haya kwa yanatokea sana.
Haya, nadhani tumemsikiliza kwa makini sana ndugu yetu hapa. Nadhani utakuwa kuna kitu ambacho umejifunza katika ulimwengu huu, katika jamii zetu za Kiafrika kuna mambo mengi sana yanaendelea kama hayo ya kishirikina. Kama Mungu yupo, basi kuna vitu kama hivyo vingine vipo. Shetani pia yupo. Kwa hiyo tumjue Mungu yupo na tumuombe sana Mungu kuepukana na hivyo vitu vya imani za kishirikina, vya uchawi, vya ushetani. Tuvipinge kabisa. Hii ni Foxe TV, na wewe ambaye hujasubscribe, subscribe ili upate matukio yote ambayo yanaendelea hapa.